Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Mtazamaji wa Isabela Online, kama unavyoona tupo hapa katika maegesho ya magari kwa mkuu wa mkoa hapa, tukijiandaa kabisa kuelekea katika safari ya Tarangire ambayo inafanywa na kina mama, na hii ni katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, ambapo kwa mwaka huu wanawake jijini Arusha wameamua kwenda kutembelea hifadhi ya Tarangire. Na hapa nimeona kuna mama naye atatuelezea ni namna gani anajisikia yeye kuwa katika safari hii. Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Unaitwa nani, pia unatokea wapi?
Naitwa Madam Eva, natokea Sakina, maeneo ya White Rose.
Unajisikiaje?
Kwa kweli nasikia furaha sana kwa hii siku ya mwanamke. Imekaa poa sana.
Imekaa poa sana. Umewahi kutembelea hifadhi yoyote ama umewahi kuiadhimisha siku ya wanawake popote na kwa namna kama hii?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza, kwa hiyo ninajisikia burudani, yani na enjoy.
Unahisi kwa nini unajisikia kuenjoy na burudani sana?
Kwa sababu nimekutana na wanawake wenye kujitambua, nimekutana na mabinti ambao tuko nao safari moja tuna join. Kwa hiyo yani naiona imekaa sana, yani imekaa vizuri sana hii siku.
Asante sana. Hapa pia tunaye mama mwanamke, naye ni mwanadada. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Hortensia, nimetokea Moshi.
Umewahi kusherehekea maadhimisho haya labda pengine ukiwa Moshi kule au kwa Arusha hapa hapa?
Kwa Moshi niliwahi, lakini nilienda kwenye vivutio vingine ambavyo ni viko Moshi mjini. Lakini kwa leo ndo kwa mara yangu ya kwanza.
Nini ambacho kimekuvuta kutoka Moshi na kuja hapa Arusha kuungana na wanawake wa hapa kuelekea huko mnakoenda?
Kilichonivutia kikubwa ni kubadilisha mazingira pamoja na kupromoti utalii wa ndani.
Asante sana. Mtazamaji, ni baadhi ya wanawake tu ambao wao wanajiandaa na safari hii na wameweza kuelezea namna ambavyo wanajisikia. Tunavyoendelea na kadiri tunavyoendelea kuzungumza na wewe, utaendelea kuwasikia wanawake wengine mbalimbali wakizungumzia safari hii.